Okay. Kutokea makao makuu ya Dimelo TV, hapa ni sehemu moja tu ndani ya Ufundi Dar es Salaam. Tuko na mwanaharakati mmoja anaitwa Osman Ochu. Ni mwamba ambaye kidogo tulipotezana hapo miaka ya nyuma, miaka iliyopita kadhaa. Sasa na leo tumeonana na ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Vipi hapa kati ilikuwaje? Maana ni aje bro?
Good baba, amani amani.
Kama kawaida, Shosho.
Kama kawaida.
Wapo washikaji na watazamaji mbalimbali ambao leo hii wanakutazama kupitia Dimelo TV.
Ndio.
Unajua baada ya ile miaka kadhaa kupita, kuna vitu vingi hapa vimepita mpaka kiasi kwamba leo tumeonana. By the way, maisha unajua harakati za hapa na pale siku hizi, na kuona mitandaoni umekuwa mwanaharakati, umekuwa mwana mifumo nini, unang'aa mwanangu.
Kawaida brother.
Au sio?
Kama kawaida.
Yes, washikaji kitambo ambao tulipotezana nao miaka hiyo.
Ndio.
Yes, wanauliza mwamba yuko wapi? Mwamba yuko wapi? Hivi baada ya pale ulielekea wapi? Maanake unajua ni miaka kama miwili mitatu hivi imepita.
Kama kawaida, sio mwana harakati, ni mwana harakati, harakati ni nyingi.
Yeah.
Jini hapa kitaa, nakumbuka miaka ile ambayo tulipotezana chini ya kama 2019 20.
Of course. Yes, umo umo umo.
Unajua mishemishe mjini, wana wengi nini, harakati hapa na pale, uweza kusabatika kila mtu kiupande wake. Unajua unapobenzi sehemu moja, ukiona sehemu umefeli, lazima uweze kujikataa kuangalia channel nyingine zikoje. Imbali maisha utafute riziki halali, mambo uende kihalali ndani ya sheria, maisha yaweze kusonga mbele.
Yes, umesema kuwa wewe kwa sasa hivi ni Mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Mwanaharakati sasa hivi unashughulika na ishu gani? Na watu wanataka kujua, unajua, kwa sababu sasa hivi watu wanajaribu kuuliza Ochu Ochu Ochu, unajua ile watu wanatamani kujua, wanataka kujua vingi, kwa sababu tuko live pia. Wako washikaji mbalimbali ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Dimelo TV, na uzuri nitasoma jumbe zao zote ambazo wanazituma, kwa sababu washikaji wanauliza wakasema, ukimtafuta sana huyu mshikaji nini, ili kwa sababu unajua kipindi kile maisha yetu ilikuwa hii yani kama vifaranga vile.
Of course sema huwa nielezee kila harakati ambayo unaweza kuipitia na kuweza kufikia hadi hapa ni changamoto. Mambo ni mengi sana, huwezi kuelezea yote, lakini in short kwamba before na hivyo unaelewa changamoto, maana mishemishe zetu zilikuwa ni nini na nilibenzi sana katika kitu gani. So masuala yangu yale yale, kwanza ndo changamoto kubwa ambayo ilinifanya niweze kutoka kidogo nje ya Tanzania. Masuala yetu mazima yale masuala mambo ya magari.
Wow, ulitoka mpaka nje ya TZ Tanzania.
Na ililazimu kuwa hivyo kwa sababu kuna kitu nilikuwa nacho, ila baada ya kufeli nikasema